Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ziara katika mradi wa umeme wa maji wa Julius Nyerere na kumwagiza mkandarasi anayejenga mradi huo kukamilisha kwa wakati baada ya mvua zinazonyesha kutoonekana kutokuwa na madhara ya kutekeleza mradi huo. Katika ziara yake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameridhishwa na hatua za mradi huo wa kimkakati unaofikia na kulitaka shirika la umeme la ugavi wa umeme TANESCO kuhakikisha unakamilika ifikapo Juni 14 mwaka 2022. Henry Mabumo anatupasha zaidi.
Ni ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mradi wa umeme wa maji wa Julius Nyerere. Sasa unatazamwa kama mradi wa kimkakati, unachukua eneo la ukubwa wa mita za mraba 914. Unatarajiwa kwa kiwango kikubwa kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati baada ya kuzalisha megawati 2115 na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi.
Tumeona kazi nzuri ambayo imefanywa kuanzia mradi ulipoanza mwezi Juni mwaka jana na kufikia leo hii. Ni hatua nzuri, lakini pia tunashukuru kuona kwamba wakandarasi wanaendelea vizuri. Mradi huu utatekelezwa kwa kipindi kilichokubalika kadiri ya mikataba ilivyokuwa, na ikiwezekana jitihada zinazofanywa ni kukamilisha kabla ya wakati.
Katika ziara hii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipata wasaa na kuzungumza na wafanyakazi wa Kitanzania ambao ni takriban asilimia 83 ya wafanyakazi wanaofanya kazi katika mradi huu, ambapo walikuwa wamewaeleza matarajio ya serikali.
Mwisho wa mradi huu tunatarajia wote nyie mtakuwa na ujuzi wa kujenga, wa kukunja vyuma na ujuzi mbalimbali, ili sasa tukimaliza mradi, tukipanga mradi mwingine, nyie ndio sasa muwe mnachukua kandarasi ya kujenga mradi huo, kwa sababu mtakuwa tayari mna ujuzi. Lakini na nyie pia mkishamaliza mnaweza kuunda kikundi chenu cha wajenzi. Hata hawa Elsewedy nao ni kikundi tu cha wajenzi wanakutana pamoja. Kwa hiyo wanatuachia taaluma, na nyie pia tunatarajia baada ya mradi huu mnaweza kuwa kwenye vikundi kundi vyenu.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani akatumia fursa hiyo kuelezea maendeleo ya mradi wenyewe.
Kwa hiyo manufaa makubwa itakuwa pia ni kujitosheleza kwa ndani, lakini pia kuweza kuwa na surplus ya kuuza. Na katika hilo tunakamilisha miradi ya kusafirisha umeme wa kilovoti 400 ya kutoka Iringa, Mbeya, Tunduma hadi Sumbawanga ambao tunaanza kujenga mwakani.
Mpaka hivi tunavyosema, advance payment ilipwa vizuri na certificate zingine 7 zimekwisha kulipwa kwa wakati.
Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha upatikanaji wa megawati 2115 ambazo zitaingia kwenye gridi la taifa. Kutoka hapa katika mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere, Rufiji, mkoa wa Pwani. Mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Na Waziri Mkuu pia ametembelea mradi mwingine mkubwa wa reli ya kisasa SGR ya awamu ya kwanza kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ambao umekamilika kwa asilimia 77.91 na hivyo kuleta matumaini ya kukamilika kwa mradi huo kama ilivyopangwa mwezi Agasti mwaka huu. Waziri Majaliwa pamoja na baadhi ya mawaziri walioambatana nao kutembelea mradi huo wa kipande cha kwanza katika stesheni ya Soga mkoani Pwani amesema mradi huo utakuwa na manufaa makubwa kwa taifa. Mwandishi wetu Gabriel Zakaria ana maelezo zaidi.
Hatimaye majaribio ya kupitisha kiberenge hiki cha treni inayotumia nguvu ya umeme ni uthibitisho tosha kuwa kipande cha kwanza kinachogharimu shilingi trilioni 2.7 za Kitanzania kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kiko tayari kwa matumizi.
Kimeshakamilika kwa asilimia 96, lakini pia ndio kituo ambacho network za umeme zimeshakuwa tayari kwa asilimia 100. Lakini ni kituo ambacho tunafanya trial ya hii treni yetu ya SGR ambayo ni ya kisasa.
Mradi huu mkubwa wa reli ya kisasa standard gauge katika eneo la Afrika Mashariki na Kati utakuwa na uwezo wa kubeba tani 10,000 za mizigo kwa mara moja, sawa na malori makubwa ya mizigo 500 na kutumia dakika 120 kwa saa moja.
Masanja Kadogosa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC.
Ndoto inatimilika. Mwanzo ilikuwa haionekani sana kwa sababu huku tulikopasua kote ilikuwa ni mapoli. Lakini sasa hivi unaweza kuona kwamba reli ni hiyo, nyaya za umeme hizo, treni ya mainjinia inapita. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu sasa hivi anaweza kaangalia katika jicho tofauti tena, sio kama wakati ule tu kwa matumaini. Sasa hivi ni kitu ambacho unaona kinaelekea.
Stesheni ya Soga ni moja kati ya station 6 ambazo mradi huu wa SGR unatajwa umekamilika kwa asilimia tofauti tofauti. Eneo hili la Soga asilimia 97.4 tayari limekamilika, na hii sasa ikitoa ushahidi kwamba huduma zinaweza kuanza kutolewa hata kesho. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anawasili katika eneo la Soga katika ziara yake inayomfikisha kupanda kiberenge cha treni inayoendeshwa kwa nguvu za umeme na kuzungumzia kwa kina mradi huu wa SGR.
Ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro peke yake una watumishi waliopata ajira 7,200 na 400. Sijaanza kuzungumzia Morogoro kwenda Singida Makutopora, pale kuna ajira za Watanzania 6,300. Lakini mradi huu unaenda sambamba na mradi wa ujenzi wa umeme unaokuja kuingia hapa. Mradi huo wa umeme kuja hapa nao umeajiri watu 5,000.
Waishio jirani na eneo hili la Soga na maeneo mengine hawakubaki nyuma kuelezea furaha yao.
Tupo kwenye ulinzi nzuri sana. Kwa hiyo mradi anatusaidia na mradi analeta maendeleo Tanzania yetu hapa.
Nafikiri kuna wafanyakazi wenzangu wengi sana ambao walikuwa ni jobless, lakini baada ya kupata kazi kidogo waendelesha familia zao.
Awamu ya kwanza ya mradi huu unaanzia katika eneo la stesheni jijini Dar es Salaam na kupitia mkoa wa Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora hadi Mwanza. Gabriel Zakaria, TBC Ardhio Pwani.
Naam, asante sana Gabriel Zakaria. Hayo ni matumaini makubwa sana. Tuelekee visiwani Zanzibar, huko Pemba. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka maafisa wadhamini kisiwani Pemba kuwasaidia kutekeleza wajibu wao hasa katika kipindi hiki cha majanga yaliyosababishwa na mvua zilizokuwa zikinyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Taarifa zaidi na Somu Mavura.
Kila afisa mdhamini afanye kazi vizuri sana ili madhara haya yanatokea masika sehemu mbalimbali katika sekta yako uweze kusaidia.
Katika ikulu ndogo Chake Chake kisiwani Pemba, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiwataka maafisa wadhamini kisiwani humo kuwatumikia wananchi ikiwa ni pamoja na kupambana na virusi vya korona.
Maana hata hayo masika yaliyowasibu ndugu zetu vijijini huko, wengine wanaona si kazi yao, kumbe ni kazi ya jamii. Ni kazi ya jamii. Kazi ya jamii sote tunahusika, kazi yetu sote. Watu wameathirika, kazi yetu kusaidia, sio mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya peke yake, hapana, sote. Lazima tabia tuibadilishe kwamba hili la huyu, hili la huyu, mie simo. Hapana.
Pia Dr. Shein akazungumzia miradi ya maendeleo ambayo inakaribia kukamilika.
Kukamilisha ujenzi wa Terminal 3 uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume, kazi inaendelea. Tunalipa wajenzi kila tunapaswa kulipa. Ujenzi wa mahakama mpya Tunguni unaendelea, tunamlipa mjenzi kama tulivyokubaliana. Miradi yote ile ya ZUSP Unguja na Pemba inaendelezwa, hakuna hata moja iliyosita. Ujenzi wa maduka ya kisasa makubwa pale Michenzani, shopping malls, unaendelea na tutamaliza. Miradi ilikuwa malizi mwezi wa Juni. Ujenzi wa barabara zetu kubwa na ndogo tulizozianza zote unaendelea, tutazimaliza pamoja na barabara ya Ole Kengeja.
Kuhusu uchaguzi mkuu, Dr. Shein akasema
Uchaguzi hatuakhirishi, na nyinyi ndio maafisa wa ofisi ya Wizara Pemba. Hii nataka mlijue. Mimi sina mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi. Mamlaka hayo ana mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, Jaji Mkuu mstaafu Hamidi. Yeye atasema tarehe gani, lakini kishatamka kwamba uchaguzi Oktoba.
Ngoja ni tarehe tu basi. Process ya uchaguzi inafanywa na serikali. Kwa sisi serikalini, uamuzi uko pale pale.
Kutoka kisiwani Zanzibar, Saumu Mavura, TBC Aridhio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.